Katika mitaa ya jiji la Arusha, ITV inashuhudia makundi makubwa ya vijana, wazee, watoto, wake kwa waume wakiwa na furaha, chereko na matumaini kutokana na filamu hiyo. Na hapa baadhi ya vijana wanaeleza matarajio yao.
Sisi kama vijana wa mkoa wa Arusha, hii ni heshima kubwa sana ambayo Mheshimiwa Rais ametuletea. Kwa hiyo ndio maana tupo hapa leo hii kuja kumlaki, ikiwa ni ishara, na ndio maana unaweza kuona vijana hawa, morali huu sio wa kitoto, morali huu sio wa nchi hii. Furaha walionayo hawa na umati huu ni ishara kwamba vijana wanao furaha kubwa sana kwa jambo hili ambalo nafanyaje, ambalo limetokea, ambalo Mheshimiwa Rais amelifanya.
Kiukweli Royal Tour ya mama imekuwa ni jambo ambalo limepokelewa kiukubwa kama mnavyoona. Sisi tumetembea kilomita 50 kufika hadi hapa hivi kuja kupokea hii Royal Tour ya mama. Kwa hiyo watalii wanaweza wakaja kwa wingi. Sisi kama vijana wengine, sisi kama ni wafanyabiashara, mji unakuwa, yani uchumi unaongezeka.
Vijana na viongozi wa makabila ya wafugaji nao wakiwa kwenye makundi makubwa, huku wakiimba nyimbo za asili za kuitangaza Tanzania, nao wamejitokeza na kuzungumzia filamu hiyo kwa upande wao.
Kwa kweli utamaduni uliobaki katika bara la Afrika ni kabila la Wamasai, na ndio sisi wenyewe ambao ndio Wamasai, na nafikiri ambao ni kabila ambalo bado lina msimamo kati ya viongozi na vijana wao. Itatusaidia kwa sababu tutakuwa tunafanya bidhaa mbalimbali ambazo tutatengeneza.
Mwenyekiti wa chemba ya biashara TCCIA mkoa wa Arusha Walter Maeda pamoja na baadhi ya wamiliki wa kampuni za utalii nao wanaeleza fursa zitakazopatikana kutokana na mkakati huo.
Naomba wenzangu wafanya biashara wenzangu wajumuike na kuchukua fursa hii tuliyopewa, kwa sababu fursa aliyotupa mama yetu, rais wetu, ni kubwa mno.
Tasnia ya utalii ilianguka kabisa na tukawa kwa kweli tumerudi karibu zero. Sasa utalii unarudi polepole. Mama Mheshimiwa Rais alipochukua initiative ya kuchukua yeye kama namba moja kuona jinsi gani utalii utarudi, sisi tumefarijika sana.